Katika kipindi hicho cha mwezi Februari na Machi, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wakala wa misitu TFS imefanya operesheni katika mikoa ya Shinyanga, Tabora, Iringa, Mbeya, Arusha na Dar es Salaam na kufanikiwa kukamata jumla ya kilo 54,506.553 za dawa za kulevya za mashambani na viwandani pamoja na kuteketeza ekari 262 za mashamba ya bangi. Dawa zilizokamatwa ni kilo 54,489.65 za bangi, mirungi kilo 10.3, heroin gram 90.93, cocaine gram 1.98 na kilo 4.623 za aina mpya ya dawa ya kulevya inayoitwa methylene dioxypyrovalerone, kwa kifupi MDPV, iliyokamatwa jijini Dar es Salaam ikisafirishwa na raia wa nchi ya Komoro. Aidha, jumla ya watuhumiwa 72 akiwemo raia wa Komoro anayeitwa Ahmedi Bakari Abdu mwenye umri wa miaka 32 wamekamatwa kuhusiana na dawa hizo, na baadhi ya watuhumiwa waliokamatwa tayari wameshafikishwa mahakamani. Kuna kwenye hii operation tulioifanya tumekamata jumla ya watu 72, mmojawapo akiwa raia wa nchi ya Komoro, huyu ambaye anaitwa Ahmedi Bakari Abdu mwenye umri wa miaka 32, ambaye yeye tulimkamata jijini Dar es Salaam akiwa anasafirisha hii aina mpya ya dawa ya kulevya ambayo ni kwa mara ya kwanza imekamatwa hapa nchini Tanzania.